Jambo mtazamaji na mfuatiliaji wa Mtwara Online TV, karibu sana kwenye Nanyenje Manga Nanyenje Pwani. Upo na mimi mwana wa Nanyenje Manga Amina Ali, lakini leo Nanyenje Manga tumepata bahati ya kutembelea kijiji cha Sengenya hapa wilaya ya Nanyumbu. Na nipo hapa na wazee wangu niweze kuzungumza nao waweze kutuambia asili ya kijiji cha Sengenya na mambo yote wanayoyafahamu. Karibu sana. Na hii ni Mtwara Online TV. Na mtazamaji wa Nanyenje Manga Nanyenje Pwani, kama nilivyoweza kuambia nipo katika kijiji cha Sengenya na nipo hapa na mzee wangu niweze kuzungumza naye aweze kutupa historia ya kijiji cha Sengenya. Karibu sana mzee.
Asante sana Mheshimiwa mtangazaji wa habari. Mimi kwa jina naitwa Chifu Mwenye Palawe. Ni mwenyeji kabisa na ni mwanzilishi katika kijiji hiki cha Sengenya. Pia nimechaguliwa kuwa ni mwenyekiti wa baraza la mamwenye kata. Kijiji hiki kilianzishwa mwaka 1971. Wanzilishi wa kijiji hiki hapa iliunganika katika familia tatu, ikianza na familia kwangu mimi ya Mwenye Palawe, familia ya pili Chifu Mwenye Matimbeni, familia ya tatu Chifu Mwenye Achireka. Hawa tuliunganika na kuanza kujadiliana kwamba kijiji tutakwenda kukijenga wapi. Majadiliano yetu tukaona afadhali kijiji tujenge hapa ambapo sasa hivi tunaongea hapa. Basi kulikuwa na ndugu zetu ambaye sasa hivi walikuwa wenyeji wetu kwa sehemu pale jirani. Huyu mzee anaitwa Mzee Amanjere, naye akajiunga kama na mimi nataka kujiunga, tutengeneze kijiji kimoja. Hiki kijiji matokeo yake baada ya kukitengeneza kwamba tuite kijiji kimoja, tunaita jina gani? Kwa hiyo kukatokea pale swala la kusema kwamba tuite kijiji cha Muungano. Wala kwa maana hiyo hapo lile tukafungiana tukakubaliana. Baadaye wenzetu wale kwa yule mzee Amanjere akaanza sasa kutugeukia na kusema mimi nimegairi huo muungano, nitakwenda kuanzisha kijiji changu, nitakiita Ngalinje, nitakwenda kujaribu, nitakishindwa, nitakiweza, lakini mimi nitaanzisha kijiji kama hicho hapo. Nacho hicho hapo ndio pale ambapo wameanzisha halmashauri ambapo wanaita Ngalinje Bomani pale. Lakini pia sisi hizi familia tatu hatukuacha, tukasema hao waache tu, sisi tutaendelea. Baada ya hali hiyo, wale jamaa wakaanza kutusengenya kwamba tu waache tu. Tukasema hata kama ngetusengenya sisi tutaanzisha. Kwa hiyo pia wale katika kusengenya kwao sisi tukasema basi sisi tuite basi hao, kwa kuwa wamesema sisi tunaanzisha kijiji cha kusema sisi tunakwenda kujaribu, basi nyinyi sengenyeni tu, sisi tutaendelea na kijiji tutakikuza. Hapo ndio ilivyoanza sasa kipengele cha kuitwa hapa ni Sengenya. Lakini pia tukirudi kule tulikotoka makwetu kule, naye jamaa wale kule naye walikuwa kitusengenya, ana hawa kwenda huko Sengenya, tunasikia huko wanyama wengi, wadudu wa kuuma huko, lakini wale wanang'anikia huko wako pia, hata nyinyi msengenye, sisi tutajenga. Hapo ndipo ilipoanza historia ya kusema sisi tunajiita kijiji cha Sengenya.
Mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Nanyenje Manga Nanyenje Pwani, kama mlivyoweza kumsikia mzee wetu ambaye ni mwenye ameweza kutupa historia namna ambavyo uliweza kulipata hili jina la kijiji cha Sengenya. Sasa tuweze kufahamu ni mila zipi na desturi zipi ambazo wazee wetu wa Sengenya wanazo. Na mzee, karibu sana.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Omar Hassan Milanzi, ni mzee wa kijiji cha Sengenya.
Ndio. La, ukiwa kama mzee ambaye ni mzawa lakini pia unaifahamu asili ya kijiji cha Sengenya, tukija kwenye swala la mila na desturi na masuala yetu ya unyago na majando, wewe ukiwa kama mzee wa miaka mingi na upo hapa unazungumziaje hapo?
Swala la mila na desturi za unyago ni swala ambalo kwanza sisi kama wazee tumelikuta toka enzi ya minabii wetu, na hii inaitwa ni sunna. Watoto wa kiume wanakutana na mmoja anaitwa Ngaliba. Ngaliba kazi yake kubwa Ni kuondoa mazingira ya utoto na kuweka katika mazingira mengine kwa kutumia tusi la kiume. Kwa hiyo wanapotumia lile, basi anakuwa na maumbile mengine tofauti na yale ya kwanza. Hiyo ndio sunna na ndio unyago.
Na mumeweza kuzungumzia kwamba ni swala ambalo lipo tangu enzi hizo na mpaka sasa. Lakini hapo mzee, ni kwa umri gani hasa huwa mnawaandaa watoto kwamba umri huu hapa sasa wako tayari kwenda nao jandoni kwa ajili ya kufanikisha hiyo mila?
Umri ambao ni kwa siku za nyuma ilikuwa miaka 12, sasa ni miaka 7. Ndio pale wanaandaliwa, wanatokea wale wazazi wa wale watoto, wanakutana na mamwenye pamoja na wazee maarufu kujadili unyago, lakini wakishirikiana na kijiji ili waweze kupanga lini watafanya shughuli hizo za unyago.
Aha. Na huwa mna utaratibu gani labda mnaofanya mpaka kufanikisha lile swala kwa hao watoto?
Taratibu tunaofanya, tunamtafuta ngariba, tunawatafuta mangariba. Wale mangariba tunaongea naye kuelewa kwamba watatoza chaji kiasi gani cha ushuru wa kazi ambayo wataifanya, lakini pia tunatafuta eneo la kuwaweza kuwaweka wale watoto na jando, tunaita jando. Lakini pia kule kule jandoni basi tunawatafuta watu ambao wataweza kuwalinda wale watoto na kuambia mawili matatu ya jinsi ya kuweza kuwaheshimu wazee wao baada ya kurudi huko jandoni.
Kwa hapa kwenu tuseme mtoto ambaye hajachezwa, hajapelekwa kwenye jando na akafanyiwa hizi mila, huwa mnamuhitaji?
Huyu mtoto ambaye hajachezwa kabisa kwa jina la kiasili tunamwita Luku
Luku.
au Nati.
Nati.
Nati ni yule mtoto wa kike, Luku ni yule mtoto wa kiume, ndo anaitwa Luku.
Wa kiume. Kwa hiyo ukisikia ana huyu Luku ujue bado.
Mtoto asiyechezwa. Ukisikia Luku, mtoto asiyechezwa.
Aha, na akishachezwa
Akishachezwa basi anakuwa na jina maalumu, kama atakuwa anaitwa Shaibu sijui.
sasa, kwa nini huwa mnamuita Luku? Yaani ina maana gani Luku?
Luku ni kwa sababu kutotimia taratibu zile za
Hajawa mwanaume kamili.
hajawa mwanaume kamili. Ina maana kile kiashiria cha kuonyesha kwamba yeye sasa ni mkubwa hajatolewa, ndo anaitwa Luku.
Shukrani. Na mwana Nanyenje Manga, kama nilivyoweza kukuambia, nitazungumza na mama yetu ambaye ni mjasiriamali wa biashara hii ya upupu, aweze kutuambia namna wanavyoandaa na namna wanavyofanya hii biashara. Karibu sana mama.
Nashukuru ndugu watangazaji. Kwa jina naitwa Maimuna Mustafa Okororo, nakaa kijiji cha Sengenya, wilaya ya Nanyumbu.
Na biashara yako kubwa huwa ni hii ya upupu.
Biashara yangu hii kubwa ni hii ya upupu.
Sasa kwa faida ya mtazamaji pale wa Nanyenje Manga angependa kufahamu huu upupu namna ambavyo mnaupata, lakini pia huwa mnauandaa vipi?
Sawa, huu upupu tunaandaa mashamba kama eka 2 au 3, tunapanda huu upupu. Tukipanda huu upupu tunauandaa, tunaupanda, tunauvuna, tunavuna kama gunia 5, 6, 7.
Na unakuwa mwingi sana.
Unakuwa mwingi, tunaukafua hapo, tunauweka kwenye magunia.
Yaani ukisema kukafua unamaanisha nini?
Tunapiga piga, yani tunapiga piga kwenye magunia au tunaweka chini, tunapiga piga hapo unakuwa maganda tunapeleka pake, hapo upupu unakaa kama hivyo ulivyokuwa.
Aha, ili utoke vile vitu vyenye mnavyowasha. Aha. Na taratibu zake za kwenye upishi huwa zinakuwaje?
Sawa, huu upupu tunauchemsha kama saa mzima, tunauchemsha, tunauchukua, tunauchubua. Tukiuchubua tunarudishia tena jikoni. Tunaumimina kama saa kwenda 12. Tukiumimina huu upupu unaiva, unakuwa sawa, tunauchukua.
Kwa ndani ya hayo masaa 12 unakuwa uko tayari kuliwa. Kumbe ni pishi ambalo linachukua muda mrefu sana.
Unaliwa. Tunatoa sumu. Huu upupu una sumu. Ukila bila kuumimina unalewa na unakufa.
Ah, unakuwa na sumu. Ah.
Baadaye au ukiharakiwa kila sumu hii unaharakiwa, unapeleka hospitali inatolewa sumu.
Aha. Kwa ndo maana huwa mnamchemsha muda mrefu ili.
Tunauchemsha, tunaumimina, alafu tunaupeleka sokoni, unaliwa.
Huwa mnatia viungo gani wakati labda muda ambao unaliwa?
Chumvi na kachumba.
Hapo unakuwa na kachumbari. Na ladha yake labda.
Unakatakata kachumba na ladha yake, na unakula unashiba na unaridhika na familia yako.
Ladha yake huwa ni ipi?
Yaani ladha tu unajisikia ni kama ladha unasema hii nimeupendelea mimi nakula.
Tuseme ladha yake ni kama zile ndizi ambazo hujatia chumvi ndio zinavyokuwa. Kwa hiyo ndio maana mnakula kachumbari na chumvi. Na biashara hii una muda gani tangu umeanza?
Hii biashara sasa hivi naona nina miaka hata 4, sababu nimesomesha, nina watoto watatu wanayesoma. Mmoja anasoma form 1 Sengenya kwa kupitia biashara hii, mmoja yuko chuo, ameanza chuo Kiuma, sasa hivi yuko chuo Lindi, na mmoja yuko chuo Mtwara.
Kwa kupitia biashara hii ya upupu? Aha. Na huwa unapima kwa kiasi gani?
Kuna vikombe fulani hivi, basi tunatumia kikombe, tunatia kikombe shilingi 100.
100. Aha. Kwa mpaka kuisha labda faida inakuwa ipo ya kutosha tu.
Ukipika bakuli tatu, ukichemsha bakuli tatu, ukichemsha kila kitu kumaliza, ukienda kuuza biashara unapata shilingi 8,000 9,000.
Kumbe una faida sana.
Ungali mkavu namna hii, unaenda kuuza sokoni kilo shilingi 2,000, shilingi 2,000, shilingi 1,500.
Aha. Ukiwa hivi bado haujafanywa chochote. Sasa unamwambia nini mtazamaji pale wa Nanyenje Manga ambaye hajawahi kabisa kula upupu?
Mimi ninachokisema upupu kitu ni chakula kizuri sana kwa kuliwa, hakina tatizo.
Wale waje Sengenya wale upupu na kachumbari.
Wale tu, wale upupu na kachumbari na upupu ni biashara kubwa sana. Utasomesha watoto wako, utajenga nyumba yako, utanunua mashamba kwa sababu ya upupu.
Basi na mimi nitakuja kulima upupu. Tena niuze kabisa ili nijenge.
Karibu, karibu, karibu wilaya ya Nanyumbu.
Shukrani sana. Asante sana. Mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Nanyenje Manga Nanyenje Pwani, tumeweza kusikia mambo mengi sana kuhusiana na biashara ya upupu. Ulikuwa na mimi Amina Ali na hii ni Sengenya. Wanakwambia upupu una hela, unajenga, unasomesha watoto kwa ajili ya nini? Ya upupu. Karibuni sana jamani, tufaidi upupu. Na hii ni Mtwara Online TV, habari kiganjani kwako.
Ni Maimuna alikotoka wala kujulikani, mara Subiani, mara kapandisha shetani, mara jini Maimuna alikotoka wala kujulikani. Basi chomoka maji.